Ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Hizi ni siku za imani, imani kwake Bwana, ni imani peke yake itakayo saidia. Enendeni kwa hekima, sio kama wapumbavu, mkikomboa wakati, majira ni maovu. Hizi ni siku za wokovu, ni wokovu wake Bwana, ni wokovu peke yake utakao saidia. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Sikose kuwa na hekima, eleweni mapenzi ya Mungu, msilewe kwa mvinyo, mkajazwe na Roho. Hizi ni siku za Bwana, ni za Bwana Mungu wetu, na ni Bwana peke yake atakaye kuinua. Kaseme kwa zaburi nazo nyimbo za kiroho, na kushukuru Mungu Baba kwa jina lake Yesu. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Hizi ni siku za neema, za neema yake Bwana, ni neema peke yake itakayo saidia. Hizi ni siku za huruma, ni huruma yake Bwana, ni huruma yake pekee itakayo saidia. Hizi ni siku za jasiri, ujasiri wake Bwana, ujasiri peke yake utakao kuokoa. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Usilale ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale ndugu yangu, ni wakati wa kuomba. Mathayo 13 mstari wa 24 na 25. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katika ngano, akaenda zake.